Tunapojitoa na kwenda mbele za Mungu, huku tukitazama watumishi waliotangulia, hakika tutapata vitu vya kujifunza, na tutakapokwenda kuviiga kwa viwango hata japo nusu tu ya vile ambavyo watumishi waliviishi, huenda tukawa mashahidi wa watu ambaye wanamtafuta Mungu kwa yale ambaye tutakuwa tumeyapokea kutoka kwa Mungu. Ingawaji nia yetu kubwa kama kanisa na kama watumishi ni kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mara atakapokuja kwa mara ya pili. Leo tutatazama kitabu cha Danieli sura ya 6 aya ya 10 mpaka ya 11, tukiendelea kumtumia mtumishi huyu kama mfano pale alipokutana na matukio mbalimbali, alifanya nini ili kusudi kuhakikisha kwamba anapata msaada wa Mungu. Sura ile ya 6 aya ya 10 na ile ya 11, neno la Mungu linasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba, wakasema mbele, akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama sura hii ya 6, unapoisoma yote tunapata kugundua kwamba kulikuwa kuna kisa hapa. Kipindi hiki ni kipindi kile cha Mfalme Dario, mfalme katili, dikteta huyu mwenye kufanya maamuzi magumu. Sasa wakati fulani Danieli alikuwa mmoja kati ya wale ambao mfalme aliwapenda na kuwachagua na kuwapatia nafasi. Katika wale mawaziri ambao mfalme amechagua, mawaziri wakuu wa mikoa, maakida, maliwali, Danieli akawa mkuu wao. Sasa kama tunavyoelewa, walimwengu ni watu wenye wivu sana. Wasitamani kuona kile ambacho wangekipata wao amepata mtu mwingine, ingawaje na wao pia walikuwa wana nafasi ambayo wamepewa na mfalme ili kuwa wasaidizi wa mfalme. Lakini hatujui ni kwa nini walimuonea wivu Danieli kwa kiwango kikubwa namna hiyo. Labda huenda ni kwa kuwa mfalme alimpenda sana, wakatafuta namna gani tunaweza kumharibia. Na walipoangalia katika imani yake wakasema huyu hataweza kumkamata isipokuwa katika hiyo imani yake. Sasa mtu wa Mungu anakamatwaje katika imani? Tunaona kwa Danieli hapa. Wakakaa baraza la mawaziri, wakafanya shauri ili wapate namna ya kumshtaki Danieli, wakijua Danieli kumtoa kwa Mungu wake ni ngumu, kwa kuwa anamwamini sana Mungu wake, anampenda Mungu wake, anamtumikia Mungu wake, hawezi kumkiuka Mungu wake. Sasa ili kusudi apate kumkiuka ni lazima tutengeneze sheria, tufanye sheria itakayomlazimisha aache kuomba kwa Mungu wake, ili amkosee Mungu wake tupate tuweze kumpata. Wakaandaa andiko, wakalipeleka kwa mfalme likielekeza kwamba mtu yeyote asiabudu kwa Mungu mwingine yeyote isipokuwa maombi yake, sala zake na dua zake zijielekeze kwa mfalme. Wakapeleka kwa mfalme kwa hila Wakamshauri mfalme ili kusudi aweze kuweka saini yake pamoja na muhuri wake. Na tukumbuke kwamba tofauti na sasa tunavyoona katika falme za dunia, katika zamani hizo kitu kikishawekwa muhuri, kikishawekwa saini ya mkuu, akifutiki wala akibatiliki, kitasimamiwa hivyo hivyo. Na ndio maana tunaweza kuona katika zamani zile hata mtu ulikuwa umeapa viapo, na katika kile kiapo ambacho umeapa ikaja kutokea lile jambo lililokuwepo umeliwekea nadhiri likaja nyumbani kwako, utalazimika kutekeleza. Tumeona hata wakati ule Yefta, yeye muamuzi, alikuwa ameweka nadhiri ya kitakachomlaki kwa mara ya kwanza atakitoa sadaka akitoka vitani huko, iwapo kama Mungu atampatia ushindi. Na siku aliporudi, mtu wa kwanza kumlaki alikuwa ni mwanae pekee kipenzi. Yefta akalia sana kwa kuwa hakutegemea kama atakaye mlaki ni mwanae, na ni mwanae wa pekee. Lakini kwa sababu alikwishaweka nadhiri kwa Mungu na alishafanya viapo kwa Mungu, hakuwa na budi isipokuwa kumtoa sadaka. Sasa hapa, kwa sababu ya desturi hiyo ya uaminifu, mfalme akatia muhuri, akatia saini katika lile andiko kwamba mtu yoyote asiabudu kwa Mungu mwingine yoyote yule isipokuwa kwa mfalme. Wakafanya baada ya kusainiwa ule waraka na kupigwa muhuri, Danieli alifadhaika kwa sababu aliona anaondolewa kwenye mstari, na badala yake alikwenda mbele za Mungu kama ilivyokuwa desturi yake na kama tunavyoelezwa na maandiko hapa. Akaendelea kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho kilichotokea, lakini akiendelea kumsihi ikimpendeza amuokoe na jambo hili, kwa kuwa hajawahi kulifanya na asingependa kulifanya. Wale wasingiziaji walitafuta ushahidi ili kuona kama Daniel anaendelea kumsihi Mungu wake, na hatimaye walishuhudia kweli Daniel anaendelea kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu na kumsihi Mungu. Wakapeleka ushahidi kwa mfalme, tena wakimkumbusha sheria aliyopata kuisaini, lakini zaidi sana wakimkumbusha kwamba sheria hii iligongwa muhuri, ilitiwa saini kama sheria ya Waamedi na Waajemi isiyobatilika. Tumemkuta Danieli akiomba kwa Mungu mwingine, lakini sheria imemkataza na huna zaidi ya kumchukulia hatua, kwa sababu katika sheria ile hatimaye ilisema yeyote atakayeonekana ameomba kwa Mungu mwingine adhabu yake ni kutupwa kwenye tundu la simba. Ama ametaja kama tundu la simba, yani maana walipokuwa wakihifadhiwa simba wanalishwa na kufugwa pale, pakaitwa tundu la simba. Pana simba wa kutosha pale, tena simba wenye njaa. Wakamwambia hili jambo lazima utimize kwa sababu ulitia saini na uligonga muhuri na sheria hii haiwezi kubadilika. Sasa mfalme akifikiria anaona kwamba Danieli ni mtu ninayempenda, Danieli ni mtu mwenye ufanisi, Danieli ni mtu mwadilifu, Danieli ni mtu anayenitumikia, nimemchagua kuwa mkuu wa mawaziri wengine, leo tena imekuja tena ghasia kama hii, ninafanyeje? Mkuu naye akaugua sana, lakini kwa sababu sheria alisaini yeye mwenyewe na aligonga muhuri yeye mwenyewe, akawa hana budi zaidi ya kuamuru Danieli aende akatupwe kwenye tundu la simba. Kwa hiyo Danieli akakamatwa akapelekwa kwenye zizi la simba kule, akatupiwa kule, na mfalme mwenyewe akapiga muhuri kwenye mlango ule ili asije akafungue mtu mwingine yeyote. Lakini pamoja na kufanya yote haya, mfalme anasema siku hiyo hakulala usingizi, alikesha, moyo wake unamsuta. Kwa nini amefanya kitendo hichi? Hakujua kama kumbe ile sheria ililetwa kwa hila. Kulipokucha, mfalme alikuwa mtu wa kwanza kufika katika zizi kuhakikisha kama kweli Danieli ameliwa na simba. Akamwambia, "Ee Danieli, mtu wa Mungu, Mungu wako hakukuokoa na simba wenye njaa?" Cha kushangaza pana kwa mshtuko anamsikia Danieli anaitika, Akimwambia Mungu alimtuma malaika. Mungu alimtuma malaika wake akafunga vinywa vya simba visinitafune. Tunasoma katika kitabu hicho hicho sura ya mstari wa 25 mpaka 28. Mstari wa 25 mpaka 28 maneno yanasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Ni kwamba mfalme hakutarajia wala hakutazamia iwapo kama kweli Danieli angenusurika, kwa sababu anawajua simba wake. Na hata sisi tunapokwenda kupata ushahidi huu tunazijua desturi za simba. Na kwa kuwa tunazijua desturi za simba, hatutegemei mtu atakayetupwa katikati ya simba tutamkuta salama kesho yake. Sasa huyu mfalme alichokitarajia ni kukuta Danieli ameliwa na simba na amekwisha. Lakini anapokwenda kumkuta Danieli yupo salama, anapata ushahidi kwamba kumbe Mungu anayetumikiwa na Danieli ndiye Mungu wa kweli, na hawa wengine wote tunao wadhania kwamba ni miungu hawana uwezo wowote isipokuwa huyu. Ikabidi atoe amri kwa taifa lake kwamba watu wote wa taifa lake watetemeke mbele za Mungu wa Danieli, kwa kuwa huyu ndio Mungu wa kweli, Mungu mwenye kutisha, Mungu mwenye kufanya maajabu mbinguni na duniani. Sasa ni kwa sababu gani Danieli alifanikiwa? Kumbe ni kwa sababu alimtegemea sana Mungu na kujitoa kwake na kujipeleka kwake siku zote na kumtumikia na kumwabudu na kumwamini kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote na kwa roho yake yote. Sasa tunaona Mungu yeye ambaye anasema kisasi ni juu yangu, hakuwaacha hivi hivi wale ambaye walimshtaki Danieli. Baada ya mfalme kugundua kwamba Danieli yuko salama na wale watu walitengeneza hila, alichokiamuru aliagiza kwamba wale waliomshtaki Danieli, mawaziri wote, baraza lote na wake zao na watoto wao ndio waende kutupiwa katika lile tundu la simba, na hakuna aliyepona hata mmoja. Hii inathibitisha kwamba wale simba walikuwa na njaa kweli kweli. Yaani wale watu walipokuwa wakitupiwa kule kwenye zizi la simba, kabla hata hajafika kisharukiwa na baraza lote likateketezwa pale. Kwa hiyo Mungu huyu tunayemtumainia sio Mungu wa kawaida. Ni Mungu mwenye nguvu kweli kweli. Na kama tutajitoa kwake kwa kiwango anachokitaka, hakika sisi tutakuwa mashahidi. Na yale atakayotutendea yatakuwa ushahidi katika wale ambao ni dhaifu na wasiokuwa na nguvu. Kwa hiyo niwaombe, kama nilivyotangulia kusema wiki iliyopita, kwamba yapo mambo ambayo tunaweza kujiongeza kwa kuyaacha ili tuwai kwenda mbele za Mungu. Mojawapo ni usingizi. Nakumbusha tena mara ya pili leo kwamba tunaweza kuusamea usingizi siku ya kwanza ya juma ili tuwai tuweze kumueleza Mungu nia zetu mbalimbali, tukiamini kwamba Mungu huyu ndiye yule aliyemsaidia Danieli pamoja na watumishi wengine tunaowasoma huko katika zama za kale na hata mwanzo wa Agano Jipya. Tunashuhudia mambo mengi sana. Lakini napenda kumtumia Danieli kwa kuwa katika kipindi chake kulikuwa kuna mambo yenye kutisha, kwa sababu mfalme aliyetawala wakati huo alikuwa ni mfalme katili sana, lakini Mungu alijidhihirisha kupitia watumishi kama vile Danieli. Mungu abariki neno lake.